Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa katika juma la 16 la mwaka C wa kanisa, na leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2019, karibuni tusikilize neno la Mungu ambalo Mama Kanisa amependa lituongoze katika tafakari yetu kwa siku ya leo, kutoka katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zilinyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, kutokana na Injili tuliyoisikia hivi punde, Yesu hali akiwa anaendelea kufundisha watu mbalimbali, leo kwa namna nyingine makutano wanamjia penye bahari, naye anapanda chomboni, nao wanasimama pwani, anaanza kuwafundisha. Kwa mafundisho yake leo anatumia mfano wa mpanzi. Mfano huu wa mpanzi kama tulivyousikia una wahusika au sehemu mbalimbali kama zilivyoonyeshwa. Kwanza kuna mpanzi ambaye ndiye Mungu mwenyewe, na pili kuna mbegu ambalo ndilo neno lake ama mafundisho anayowapatia watu wake, na tatu kuna shamba au udongo ambapo ndio waamini wenyewe, na katika hili shamba ama udongo ameweka katika aina nne za udongo. Kwanza kuna udongo wa njiani, kuna udongo wa mwambani, kuna udongo ambamo ndani yake kumeota miiba, na nne kuna udongo mzuri wenye rutuba. Ndugu zangu katika Kristo, ikiwa mimi na wewe tu shamba au udongo, tujiulize, je, tu udongo au shamba la namna gani? Je, tu udongo wa njiani ambapo neno litapandwa na kukanyagwa na watu na kuliwa na ndege? Au tu udongo wa mwambani ambapo neno litanyauka kwa jua na kukosa kina cha mizizi kwa mbegu iliyopandwa? Ama tu udongo ulio na miiba ndani yake ambapo neno litasongwa na hiyo miiba na kushindwa kustawi vizuri? Au sisi ni udongo mzuri ambapo neno litapandwa na kuzaa mazao mazuri, moja 100, moja 60 na nyingine 30? Wapendwa ndugu zangu, sisi yatupasa kuwa udongo mzuri ili tuweze kuzaa matunda mazuri. Tulisikiapo neno la Mungu na kulishika, tutakuwa na imani thabiti kwa hilo neno kwa njia ya Roho wake akae ndani yetu. Kwa imani yetu tutaimarika katika kumtumainia Mungu, kumpenda, na hivyo tutaweza kupata uponyaji katika mahangaiko na changamoto mbalimbali zinazotukumba kila kukicha.
Katika maandiko matakatifu kuna watu mbalimbali ambao wameshuhudiwa kuwa na imani thabiti kwa Mungu na hivyo kupelekea kuponywa kwa magonjwa na shida mbalimbali zilivyowasibu. Mtumwa wa akida anaponywa kwa sababu ya imani ya huyo akida, na Yesu anashuhudia na kusema, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 10. Pia katika mafundisho ya kanisa tunaambiwa kuwa Abrahamu, Isaka, Yakobo na hata Yosefu ni mababa wetu wa imani. Kumbe basi, tutakapofanikiwa kuwa ule udongo mzuri, yaani waamini wenye imani thabiti, tunapaswa kujiuliza pia, je, tutawezaje basi kutunza, kuilinda na kuitetea imani yetu ili iendelee kubaki hai, safi na salama? Wapendwa katika Kristo, kwa kujibu swali hili, ili tuweze kuilinda, kuitetea na kuifanya imani yetu iendelee kuwa hai, safi na salama, yatupasa kufanya yafuatayo ambayo ni machache kati ya mengi. Mosi, kusoma na kusikiliza mafundisho ya maandiko matakatifu mintarafu misa takatifu, ambamo ndani yake tunapata mafundisho ya mababa zetu wa kiroho, yaani mapadre. Pili, kusoma binafsi mapokeo hai ya kanisa na dogma mbalimbali. Tatu, kusoma mafundisho ya mababa na walimu wa kanisa pamoja na maisha ya watakatifu na kuiga mienendo yao. Nne, kushiriki mafungo kwa ajili ya kuchota nguvu za kiroho. Tano, kushiriki semina mbalimbali zihusuzo imani yetu. Sita, kushiriki hija za kiroho. Saba, kupokea kwa imani, moyo safi na unyenyekevu sakramenti za kanisa, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu. Nane, kufanya matendo ya huruma na huduma kwa wahitaji na jirani zetu. Wapendwa taifa la Mungu, tukiwa katika kipindi hiki cha mwaka wa kawaida wa kanisa kadiri ya liturujia yetu, tuendelee kumwomba Mungu mwingi wa rehema, tuwe wasikivu kwa neno lake kama Kristo mwenyewe anavyotuasa mwishoni mwa Injili yetu ya leo kwamba mwenye masikio na asikie. Mathayo sura ya 13 aya ya 9. Hatimaye basi, kwa imani yetu katika neno lake tutaweza kuzaa matunda, moja 100, moja 60 na nyingine 30. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Filemoni Daudi wa Jimbo Katoliki Kahama, mwaka wa pili wa masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.